Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Ninawaomba sapoti yenu. Sapoti ambayo ninawaomba ni uweze kuchukua linki ya hii video baada ya kunitazama, weka tu kwenye WhatsApp status yako, Facebook, Instagram, ili tuendelee kugrow, ili taarifa zetu ziwafikie watu wengi. Hiyo ndiyo njia moja ya kupiga hichi kituo sapoti na jeki. Karibu tusonge mbele. Unajua sisi ndio tunakubali mpaka wanasiasa wanatuona wajinga, hivyo sisi ni wajinga. Na ninaomba uweze kunisikiliza nikueleze ni kwa nini ninasema kwamba sisi ni wajinga na sisi ndio tunafanya mpaka wanasiasa wanatuona wajinga. Rais William Ruto alikuwa kanisani upande wa Embu. Baada ya kuona Mount Kenya imemwacha kidogo, sasa ameanza kuzunguka kanisa maeneo ya Mount Kenya, mostly Mount Kenya East. Last week alikuwa upande wa Meru, leo alikuwa Embu, sasa hatujui next week atakuwa Tharaka Nithi au wapi. Sasa pale William Ruto akaandamana na wabunge wengine kutoka Embu County. Sasa kuna mbunge mmoja ambaye nilimsikia wa Mtende wa Mtende. Leo wa Mtende, huyu mbunge wa Mbeere North, huyu mwenye aliiba oxygen kutoka kwenye mahospitali, akisema kwamba ni lazima makanisa yote katika taifa letu la Kenya yamuombee William Ruto. Na akasema kwamba eti Wakenya mnapaswa kuhama kutoka kwenye makanisa ambayo hayamuombei Bwana Kasongo. Akatuita sisi ni wajinga ambao hatuoni kile ambacho William Ruto amefanya. Enyewe sisi ni wajinga. Nataka niweze kukueleza jinsi ambavyo hawa wanasiasa wanatuona wajinga. Kindly subscribe, bonyeza kengele.
Ukithiuruka na ndawa, I was talking about that verse Romans 13, kama unakumbuka, kwa sababu kanisa nyingi wamepotosha waumini. Kanisa, it is actually a command. Sio tafadhali. Kanisa yoyote ambayo haiombei rais wetu na viongozi, hiyo kanisa utoke ukuje hapa Full Gospel tuombee rais, mambo yetu iende sawa sawa. Si namna hiyo ama namna gani? So nakushukuru sana kwa hii mahubiri, na tukumbuke kwa hiyo hiyo Biblia kuna Jeremiah 5:21. Sijui kama mnaijua, na mi napenda New International Version inasema hivi: "Hear this, you foolish and senseless people," yani wale hawana akili, eh? "You have eyes and you cannot see, you have ears you cannot hear." Rais wetu anafanya maendeleo, sijui mnataka muambue namna gani? Na mi naona hiyo verse, ile kitu ilibaki tu, you have brains and you are not using them. Yaani mko na akili na mtumii. So Your Excellency, mi nakushukuru sana.
Wapenzi watazamaji, huyo ni mbunge mwenye yuko na akili, anawaambia Wakenya kwamba kama upo kwenye kanisa ambayo haimuombei Bwana Kasongo, uondoke uende kwenye kanisa ambalo linamwombea Bwana Kasongo. Na Wakenya wajinga wanapiga makofi eti kwamba makanisa yote Kenya Ni lazima yamuweke William Ruto kwenye maombi. Kampeni zimeanza tena, wanataka makanisa yaweze kujenga imani kwa wananchi kwamba Bwana Kasongo ni mzuri kwa Wakenya. Sasa Bwana Leo Wamuthende anatuambia kwamba sisi ni wajinga, hatuoni kile ambacho William Ruto amefanya, na eti kwamba lazima makanisa yaweze kumwombea William Ruto. Let me ask you. Kwa hivyo makanisa yanapaswa kuombea abductions ambazo zinaendelea Kenya. Juzi juzi kipindi cha makumbusho ya maandamano ya vijana ambao waliuawa 2026, about 10 Kenyans were abducted mchana peupe, kamera zikiona. Hayo ndio wanataka waumini sasa tuweze kupiga magoti chini, sasa tuombe Mungu bariki Zakayo aendelee kuteka Wakenya. Come on bana, come on Wakenya, sisi ni wajinga na tutaendelea kukaa wajinga. Yaani mbunge kama huyu akizungumza mambo haya tunapiga makofi that we should pay for Kasongo in churches. Na kama kuna kanisa ambalo haliombei Bwana Kasongo, tuame. Kuna mauaji ambayo yametekelezwa hapa na hii serikali. Mfano, huyu kijana mwenye alienda kwenye msafara wa serikali wakaambiwa kwamba watapewa pesa. Fikirini akaondoka akawapea pesa kidogo, akapigwa risasi akaaga dunia kwa kuitisha pesa. Mnaona the kind of goonism ambayo inaendelea Kenya. Linda Mwananchi ilikuwa Kisii Ijumaa. Wahuni walikuwa wamelipwa na serikali kushambulia Linda Mwananchi. Polisi wakaagizwa wasifanye chochote kipindi ambapo hao wahuni watakuwa wanashambulia viongozi. Kuna Mkenya ambaye aliweza kuaga dunia kutoka kwa yale mashambulizi upande wa Keumbu kwenye mkutano wa kina Sifuna. Wengine wako hospitalini wanapokea matibabu. Kama tupo na akili, hayo ndio tunapaswa kuombea sasa kanisani. Na Wakenya ambao wako na akili timamu, mbunge kama huyo akizungumza tu kwamba tunapaswa kumwombea rais, wanapiga makofi. Hey, umeongea vizuri, umeongea vizuri. Nonsense. Nimesema nonsense. Let me ask you, Wakenya, mumesahau jinsi ambavyo vijana wenzetu waliuawa 2024 kiunyama? Mumesahau? Mumesahau jinsi ambavyo hii serikali haijaweza kutimiza ahadi za kampeni? Sasa hivi mmeanza kuombwa kwamba muweke Bwana Kasongo kwenye maombi, kwa sababu wanajua kwamba kanisa ikiaminisha waumini kwamba Bwana Kasongo ni mzuri, waumini watampigia kura. Mtapigia mtu kura mwenye anapanda wahuni mpaka kwenda kushambulia makanisa upande wa Witima, tear gases zinarushwa kwa kanisa. Come on ladies and gentlemen, iwapo tutakuwa na akili, tuache kubebewa akili kama watoto, ndipo Kenya yetu itasonga mbele. Ninazungumza hivi nikiwa na moyo ambayo uko na huzuni kuona mbunge anatuambia kwamba kama kuna kanisa ambalo halimuombei rais tuhame, na kuna Wakenya hapo ndani wanapiga makofi. Sasa nikuulize mtazamaji wangu nikimalizia, tuombee mauaji yaendelee?
Tuombee uhuni uishe au uendelee, kitu ambacho serikali wanaweza wakamaliza. Tuombee serikali ndio itimize ahadi za kampeni. Tuombee serikali ndiposa iweze kuwapea vijana kazi. Tuombee serikali ndio iache kuua Wakenya. Au tuombee serikali ifanye nini? Come on bana, we can do better other than clapping for nonsense. See you in the next video. Ninakuomba ushare hii video